Niaje, karibu kwa yet another edition ya Sanaa kwa Sana Battle Rap Reviews. Asante sana for opening this link, and first acha nianze kwa kusema asanti na nashukuru sana kwa all the subscribers, na kama wewe ni mmoja wao, thank you so much. Tumefika 53 subscribers so far in a few weeks. Nashukuru sana kwa support yako. Pia kama unasomanga the blog sanakwasana.wordpress.com, niko also thankful for all the comments unaniachia na the engagement. Asante sana. And in yet another edition ya the Hip Hop Garage Quarantine Battles, tumefika quarantine battle number 4. Napenda the consistency, big up to HHG sana for that. Na imetake 4 quarantine battles kukuwa na female battle MCs on the card. The last one yenye ilikuwa na Kalimani na Nemesis as the main battle ilikuwa na Lone Wolf, Negress na Tulia, but walikuwa as performers. This time pia kulikuwa na another female performer, Groovy Joe, but on the battle card kulikuwa na Lone Wolf who alikuwa last time a performer, but versus Tasha who amefeature on Hip Hop Garage before, alibattle last year December against Veril. Na Lone Wolf versus Tasha ndio the first battle na review, na this time itakuwa a reaction ka last time. Nitakuwa napitia the bars zenye walikuwa nasema, kuzimention na kuzichambua as we go. So Lone Wolf alianza na alianza kusema, "This is Kendrick Lamar versus Drake, Muli umemake a mistake." And kuangalia venye battle ilienda, I really wish hiyo ingekuwa the case. I really wish ingekuwa a Kendrick Lamar versus Drake kind of situation, but unfortunately haikuenda that well for her. Alikuwa na like Kim Jong Un, "I dictate when the bombs go kaboom. Last time I was here I blew their minds," which is true. Last time alikuwa featured, venye nimesema kwa the performance, alicome through, alicome through. She's a good writer. And hata pia niseme, going into this battle nilikuwa na expect Lone Wolf ata come through with good writing, juu ni writer amazing na ata come through with good flows. For Tasha, based on kenye nilikuwa nimeona kwa battle yake versus Veril, nilikuwa najua ata come through with the hard delivery. The writing sikuwa sure, but ilikuwa clear that alikuwa inspired sana na what happened last March, na alijua what she is coming in for. "Last time I was here I blew their minds." It was true. This time akufanya hivyo. This is fire from Hades, zimeni hii candle, ulizeni Kenyan Alpha, you gonna be my next example. Wali battle na Kenyan Alpha at the Tuborg rap battle. That was in 2018. Sikumbuki how that match went, but when Lone Wolf alistutter kwa round ya pili and akachoke in the third, that scenario for me ilikuwa so familiar juu nilikumbuka the Tuborg battle. Sikumbuki whom it was against, but something similar ili happen. Alishindwa pia kumaliza the round. And then, "Many play chess with me but never make it to the end game. Why do you think you're different, huh? The size of your chest frame." Nilipenda hiyo bar. "We si role model kwa mtoi wako, psh, akiniona natamani kusucceed." Niliwish angetumia hiyo idea ya Tasha kukuwa na mtoi more, not only in this round but even maybe through the entire battle. Angeitumia kuform angles from that na break down more than she did. Mufika class kukiwa na traffic, and then after that muenda kurap classics, then bado mi uchora, mi ni CEO, I'm an all-rounded artist. Nilipenda hiyo short build up. But based on what Lone Wolf alikuwa anasema, hukuwa na anything ya maana yenye alisema against opponent wake. Tasha alihit back, and venye nilikuwa nasema earlier, alikuwa anajua what she was in for na alikuwa anajua kuhusu the stakes, because based on kenye ilimfanyikia last battle against Veril, she had a point to prove. Akaanza na Fuck deep into that mucus infested pussy in the name of a brain. Unajua alianza na the harshness na kukuwa vicious, and then akasema nitakata hizo baggy lips nizimatch na your camel toe, isolate budako nimpea masturbate nazo kila don. Alianza na that darkness, unajua, from the word go. Akasema we ni a mobile brothel ama you put food on the table nikuite Camshot Hotel, nimeitwa hapa kudeal na pussy, mi si rapper, mi ni gyna. So the only reason nilinote hiyo line ni juu I think it's about time to do away with hiyo bar ya we ni pussy, mi ni gyna. Overdone, overused, ni cliche, haina impact anymore. Ati loan had to confuse you na deni ya China. Loan, lone wolf, but loan kumaanisha deni, mkopo. Last time I let a bitch win because I was focused on that fat ass, but she had a scary face. Of course, I had to lose my rhymes, and I refer to Veril because uki juxtapose performance ya Tasha kwa hii battle na yake against Veril, against Veril hapa alikuwa more confident. Against Veril ilikuwa devastating for her, ilikuwa devastating for her. So ndo ana explain, I was focused on that fat ass, but she had a scary face. Of course, I had to lose my rhymes. You're a stud for who? Na ni juzi tu I had my strap on and you were screaming my dick legendary. Style yako inaboka kupiga demtaro missionary. Akaendelea kusema you are dead on arrival, we ni carcass tu. Muli, umeamua ni battle mbogi ya rainbows, hii ni circus tu. That was one of my favorite moments in the whole battle na kwa hiyo round. Hiyo idea carcass tu and then mbogi ya rainbows, the LGBTQIA+ community, na hii ni circus tu. So hiyo idea ya colors and circus, nilipenda hiyo bar. I don't wanna be hard on you like when I broke your virginity, made you turn gay, that's why you wanna fuck with my shit. So such bars kwa Tasha's round zilikuwa confusing. At one point ana diss Lone Wolf because of her sexuality, at the other point anaongelea ye kukuwa gay na wanting to ask her for pussy, venye ali lose lines juu ya ass ya Veril. So sikuwa na get kenye alikuwa anajaribu kufanya with these bars, and that was the case through the whole battle. Ilikuwa confused, sikuwa na get, ilikuwa confusing. And then Miguna, I'm so happy kukupeleka exile. So Miguna exile, inaweza kuwa a bit of a stretch ama kutafuta a reach. Cardi B mwana B, mbona waficha ukware kwenye baggy jeans? Bado idea ya sexuality ya Lone Wolf na dressing yake, ukware ni kutaka kufanya kitendo cha kujamiana kila mara. Sasa since hapo Tasha aliamua kutupeleka uswahilini na kutumia Kiswahili chake. Nilipenda the fact that she did that through the entire rounds, kuswitch na kutumia the Swahili accent and then pia kutumia the Sheng. Ilikuwa diverse. And then kwani we mwehu, mwehu ni fala kwenye sherehe ya Hennessy wajana Chrome boy, enda muombe Hail Mary but we ni Tomboy. So from the first round approach yake ilikuwa vicious venye nimesema, na alikuwa na come ku prove a point. She did that and ilikuwa the best round for both performers. Ilikuwa the best round cause trajectory ya hii battle for me ilianza on a high ikaenda ikishuka. It went from good to bad and to worse. Even that's how I summarize. Round 2, Lone Wolf, they told me that engineering is a difficult course. The hardest thing I did was make a confession in a criminal court against a nigger who our parents shared a umbilical cord. Alianza na personal approach in round 2, haikuenda anywhere. You can make fun about my struggles. I got them recorded on my original songs. For this pussy, I'll pull it. Record a nice footage. So each time they reload this clip, bam, it's 9 bullets. Nilipenda how she schemed kwa hiyo part. And generally, Lone Wolf was a better schemer and a better writer. Ni venye hazikuwa zinaenda anywhere. Even with this approach ya round 2 kukua personal and ku open up about struggles zake na kusema just in case you'll use them, let me say them first, hazikuwa zina lead up to anything of consequence against Tasha. Hiyo ndio mistake alifanya. Each time I take off, they know I'm the future. So take off from Migos na Future. I play chess, not checkers. I understand this game way better. It's time to separate the heavyweight from the feather. Heavyweight na feather, the word play hapo. But that was it. Hakukuwa na anything really yenye ilikuwa a punch to Tasha. Then Tasha akasema apparently wewe ndo queen wa chess. So karibu sermon, leo mimi ndo bishop. Na leo una try kuhustle but huwezi breach hii castle. So wordplay ya chess na games, chess, queen, bishop, castle. It's funny how mlidharau dopeness ya Tasha akirefer kenye ili happen the aftermath ya the last battle alikuwa nayo. I'm back na Pake Bears kutea apart Wolf na dopeness. And then kuna sound ilipotea, so kuna the last word sikupata, and which reminds me that was something yenye ili happen na hii battle this round, this time battle ya Lone Wolf na Tasha na pia ya Sharp MC na Nemesis. The sound, the microphones this time zilikuwa terrible. This time sound ilikuwa mbaya. Ati Wolf na harufu ni ya beberu kikosi. I'm better than her and she knows it. Alichonishindia huyu kashika vichwa vingi shinda kinyozi, but mi ndo baba mtani na kukata kidevu. So vichwa vingi shinda kinyozi and then ye kukuwa baba mtaani na kukata kidevu. Nikianza rap, I bet you're still figuring out your sexuality. Uko off the tracks ka Domani, Domani Mkadinali, venye kuwa offbeat, kujiona vet na in the long run rap battle marathon huwezani, si utajimada Wanjiru. That bar was cold na nilipenda hiyo bar. Naweza sema kwa the second round that was my best bar from her, and maybe even kwa the entire battle, close to ile ya Suckers na Rainbows. Yo, in the long run battle marathon huwezani, si utajimada Wanjiru, akirefer to Samuel Wanjiru, the marathon runner alikufa off the balcony. That was cold. We ni G ana ball, acha kuplay Giroud. So still ana focus on sexuality yake. Round 2 for Lone Wolf alikuwa ameanza kustutter. Alikuwa ameanza kustutter, alikuwa ameanza kutake pauses na kujirepeat through her rounds, which ili preempt kenye ilifanyika kwa round ya mwisho, because alichoke after 8 or 10 bars, aka give up so easily. Ye mwenyewe akasema choke na akapeana mic. Round 3, so you want me to censor these words to this hater who cannot potentially curse. And I must say, venye nimesema alikuwa better writer na better schemer. Ukiobserve hata kenye alikuwa anasema, so for instance, you want me to censor these words to this hater who cannot potentially curse, my mind is absurd, I strain every nerve in engineering class, drawing density curves. I mean, angezitumia against Tasha ingekuwa way better, ingekuwa way better, way more impactful than kile alifanya. Drawing density curves, you know that physics is the god that I faithfully serve. Just angalia the scheming na the writing, which ilikuwa all through. Pia akianza round 1 with hiyo scheme ya when the bombs go kaboom ama Bombay, alikuwa na hizo schemes but hazikuenda anywhere, unaona. And akachoke vile nimesema after 8 or 10 bars, akapeana mic. And nilisema hii battle ilienda from good to bad to worse. Hiyo ndio ilikuwa trajectory ya hii battle. They both had their best rounds in round 1. Round 2 ikadidimia. Now round 3 you have Lone Wolf choking na ana pass the mic to Tasha, and you have Tasha saying the cheesiest things nimewahi sikia. What? Wow. Listening back nimesikia some stuff zenye niko za wait, huyu dem anasema the opening was funny, electrical engineer turned butler. Now that's shocking.
Hiyo ilikuwa funny. Lone Wolf electrical engineer amekuwa butler, that's shocking. They play on the electrical engineer bit. Hizi mistari ni raw but zita spark convo za Alai, Robert Alai. Fucking shapeless, why would I wanna be with you in a fucking love triangle? Ego yako ni shaitoa flight mode. I guess naweza circle. So kama mdis na appearance yake Lone Wolf kukuwa shapeless, mbona nikuwe na wewe in a fucking love triangle, so shape. And then ego yako nimeitoa flight mode, I guess naweza circle. So kuna hiyo idea ya flight mode na kuweza kukuwa able kucall, but amework na new word player shapeless, triangle and circle. Nothing much really. Mara Tasha is gay, mara Tasha anapenda madem, manze if I'm gay leo nimekam kukudinya, hii ita go down in history, wewe ndio ule tomboy nilipea mimba. Now I loved that bar, that last part of that bar ya hii ita go down in history ka tomboy nilipea mimba, nilipenda hiyo bar sana. But now venye nilisema earlier ilikuwa confusing. At one point ana attack Lone Wolf because of her sexuality, her shape, her dressing, venye anakaa, kona triceps na biceps kwa sura. In other instances anasema venye I confess ningekuomba pussy, mara nili forget line zangu kwa the previous battle juu ya haga ya Tasha, juu, sorry, juu ya haga ya Veril, with my strap on uli scream my dick legendary, nilikubreak virginity. So nilikuwa nashangaa nini na happen, ndio maana nasema sikuwa na get kenye ilikuwa confusing. And then akasema it's either urudi Ocha ama Okoka replace kina Willy P. Hiyo pia ilikuwa a bar, hiyo pia ilikuwa a bar because Willy Paul ameacha gospel, so unaweza okoka uende ureplace Willy Paul. But that was it. That round with ile bar ya again venye kwa sema ni confusing, Paulo na Sila, that's some gay stuff. On the other hand pia nataka kumuitisha pussy, mara Tasha is gay but ndako the first kupea tomboy mimba. Kulikuwa na bar ya I'm the shit no maana unahara. Hu, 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 what mara huwezi nirudisha class na nishavaa study. Ah man, hizo lines ni cheesy, hizo lines ni corny, hizo lines zilikuwa corny sana. So ndio listening back ndio niligundua the best round was the first round. Second round ilikuwa hapo katikati as venye tu iko placed. Round ya mwisho ilikuwa mbovu. The bars there terrible. Mara unanuka mdomo, meza gum, bichi wako kona mafuta, matiti zinanusa makwapa. What the fuck was happening? Unaona, sijui. Round 3, round 3 hapana. But Tasha alikuwa more vicious and alikuwa na harder delivery. Lone Wolf was the better writer. Writing style yake na schemes zake zilikuwa better, but hakusema anything of consequence against Tasha at all, nothing. Tasha akuwe proud, Tasha kuwa proud kama una watch that uko na a 3-0 in your bag as a battle MC. Uko na a clear 3-0 opponent wako hakukuja na anything ya kukuharm. Nikiangalia how Tasha ali approach, Tasha alikuwa na more angles za ku break down Lone Wolf, iko ni the engineering aspect, iko ni ya kukuwa chess player, gender yake, sexuality yake, alikuwa na hizo angles za kutumia against her. I think angezitumia better, na the phrasing of kenye anasema ingekuwa na pia ingekuwa better na kungekuwa na a better flow of thought kwa ideas zake than she did. But on that day alichukua clear 3-0 and I'm almost sure ni consensus. Yeah, asante for watching sana sana. Kama umependa the video, kumbuka kulike na kushare, na kama huja subscribe and una find value kwa hizi videos ama kwa hii video, kumbuka pia kusubscribe, na thanks for watching.